Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na kumtakia rehma na amani zimiminikie alipolazwa mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na wema watakaofuata mwendo wake Mtume, tukimuomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Amma baada ya hayo, ndugu wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaabani, tukawa tumependelea kuzungumzia au kuchukua fursa hii kwa ajili ya kuyatoa mafunzo madogo katika Uislamu ambayo yatakayotufaa sote katika umma, mafunzo ya kuweza kufanya maandalizi ya kuujua mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mafunzo ya kuweza kufahamu nini funga ya Ramadhani na hukumu zake na yale yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukachukua fursa hii ya kuweza kufunzana kupitia katika yale ambayo maulama wana wazuoni katika umma huyu walituchagulia kuweza kuyafunza, kwa kuwa ni vigumu kwa Muislamu kuweza kujifunza Ramadhani au yanayopatikana ndani ya Ramadhani. Na ndio maana tukaichukua fursa hii katika kuchukua haya mafunzo madogo ambayo waliyaita maulama taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kuwatambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Na ndio maana tukapenda kuchukua fursa hii kujifunza sisi kadhalika na kuufunza umma kwa ujumla, au kuweza kukumbushana, tukianzia mahala ambapo panasema ya kwamba fa inna siyama shahri ramadhani ruknu min arkani lislam, kwa hakika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa ala kulli muslim tahqiqu hadha ar-rukn liyatumma islamuhu, kwa hakika kwa kila Muislamu ni wajibu kwake kuweza kuhakikisha, baada ya kuhakikisha kimatendo na kimaneno, ni wajibu yeye aweze kuthibitisha hayo kwa kuweza kuyatenda na kukiri ya kwamba Uislamu nguzo yake mojawapo ni saumu kwa mdomo, kisha akaikamilisha kwa matendo, na huyo ndiyo itakuwa ni ukamilifu wa Uislamu wake. Wala yumkinuhu dhalika illa bima'rifatihi liahammi ahkami siyami fi Ramadhani, kwa hakika na haitowezekana mtu kuikamilisha nguzo hiyo ila kwa kutambua yaliyokuwa ya muhimu kunako hukumu za funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana tukapenda darsa letu hili la kwanza liwe ni kutambulisha nini saumu, taarifu saum, nini saumu, tuitambulishe nini saumu, kwa kuwa huenda tuko wengi ambao tuna saumu au tunajiziwia au tunafunga, lakini hatujafahamu saumu ni nini, kuanzia katika lugha ya Kiarabu hadi kisheria. Na ndio maana tukachukua fursa hii Darsa letu la kwanza liwe ni kuitambulisha saumu katika lugha pamoja na kisheria. Kwanza, anapoulizwa mtu nini maana ya saum, afahamu ya kwamba anaposema neno saum anakuwa amekusudia, yani ni kujiziwia. Unaposema neno saum mbele ya Mwarabu anafahamu ya kwamba umemwambia ni kujiziwia. Kujiziwia huko maana yake kutokana na kitu chochote. Dalili ya kuweza kutuweka sawa ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kutuonyesha kwamba neno saum ni kujiziwia, sawaan kana taaman, ikiwa kwamba mtu atajiziwia kula au akajiziwia kunywa au akajiziwia na chochote, huyu mtu tutamuita kwamba amejiziwia au kwa lugha ya Kiarabu amesaumu. Hiyo ni maana ya kilugha, ambapo dalili ipo katika Qur'ani, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaithibitisha hiyo akitueleza pindi ambapo Maryam mama yake na Nabiyullahi Isa akitueleza aliyomsibu, kisha akafikia mahala Allah aliposema fa imma tarainna minal bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, ikiwa utakutana na mtu yoyote akakuzungumzisha akakuongelesha, basi mjibu kwa kumwambia inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi siku hii ya leo nimeiweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga, na kufunga huko si kwengine, falan ukallima alyawma insiya, nimeitia nadhiri kuto kumzungumzisha mtu yoyote. Ndiyo wanazuoni wakasema fasauma waradat huna bimaana imsakan anil kalami. Wanazuoni wakafasiri wa lugha Qur'ani dalili tosha ya kuonyesha kwamba saumu hapa imekuja kwa maana ya kujiziwia, wakaileta katika aya hiyo, na ndiyo maana hapa kitendo hiki cha kujiziwia au saumu ilikuja kwa maana ya kujiziwia kuto kusema. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba na kuto kuzungumza basi ni mojawapo mwa neno la Kiarabu la kujiziwia au neno saumu, na hayo utayakuta katika Lisanul Arab Libn Mandhur kwa urefu zaidi walivyoyafasiri katika lugha ya Kiarabu. Wasaumu shar'a, ama saumu kisheria, saumu kisheria wakaifasiri ya kwamba al-imsaku anil mufattirati, nayo ni kujiziwia na kila kinachoweza kuibatilisha funga yako, minat-taami, kama vile chakula kula, washarabi au kunywa, waljimai au tendo la ndoa. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuibatilisha nini somu yako. Min tulu'i alfajri, kuanza kwa kuchomoza kwa jua, ila ghurubi shamsi, hadi jua litakapozama, ma'a niyya, pakiweko na nia. Hii ndiyo walivyo, hivyo ndivyo walivyoweza kuifasiri saumu kwa kisheria, ni kujiziwia kula, kunywa, kufanya mapenzi, kukutana na mke wako, kuanza muda wa alfajiri inapotoka alfajiri ya kweli hadi pale ambapo jua litakapozama, ndipo mtu anaruhusiwa kufanya hivyo ambavyo ameweza kuziwiliwa muda wote huyo wa mchana, pamoja na nia ikiwepo. Tukisimamia hapa kunako darsa letu hili la kwanza, na lingine insha Allah litakuja kuendelea baadaye, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwarehemu Mashekhe zetu waliotutangulia mbele za haki na walimu zetu kadhalika, na wale ambao walioko hai Mwenyezi Mungu aweze kuwahifadhi, na wazazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.